Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Bora nigombane hata na mpenzi wangu, sio Clam Vevo.
Unasema?
Ni bora nigombane na mpenzi wangu mimi, sio Clam Vevo, kwa sababu ni blood, yani ni mtu ambaye hata sasa hivi hapa naweza nikashindwa nikampigia simu wa Clam na shida ya laki ikaingia. Sasa huyo mwanamke wa kukupa laki unamtoa wapi?
Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Na kutanisha na Juma Jicho na kubless exclusive interview. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss huyu jamaa, ni huyu hapa tunapiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa, mambo yanaenda fresh kabisa, namshukuru Maulana, niko sawa kabisa.
Leo unaondoka kama nani? Unaondoka kama Juma Jicho au unaondoka kama Handsome Boy nani hivi?
Mimi ni Juma Jicho ama Diamond wa comedy Tanzania. Yaani Tanzania nzima ukisema Diamond wa comedy ni mimi. Kama kwenye mziki walivyojiwekea kuna Diamond, basi mimi ni Diamond wa comedy na nadhihirisha hilo kutokana na kazi zangu ninazofanya, watu wanaona.
Juma Jicho, hebu tulizungumzie hili hapa, au sio? Kwa kipindi cha nyuma stand up comedy Tanzania ilikuwa inaonekana kama inachukuliwa poa sana, au sio? Kenya ilikuwa inaonekana inafanya vizuri sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba stand up comedy wa Tanzania wanaweza wakafika mbali kama vile wanavyofanya wa Kenya. So far sasa hizi tunafanya vizuri. Baada ya miaka 5 mzee wangu, mnajiona wapi stand up comedy ambao mnafanya hii issue?
Miaka 5 ni mbali, si tushazeeka. Yaani miaka 5 kwa hili soko hili huu mwaka 2024. Tuseme kuanzia mwakani itakuwa ni ngumu sana kuonana na mchekeshaji wa yani mchekeshaji wa hii stand up comedy, kumuona kawaida ni ngumu kwa sababu kuna misingi ambayo sasa hivi imewekwa. Naona kama sasa hivi hii ni Wasafi. Na kama hujui Wasafi kwa Silent Ocean, sijui Magic Builder, Baba Levo mwenyewe na Seven Media yake. Kwa hiyo ni platform nyingine imeongezeka. Kwa hiyo ukisikia mtu anafanya show hapa afu kuna Cheka Tu, kuna nini, afu zote ukaziperform kwa mwezi, unaweza ukashangaa unaingiza milioni 5. Kwa hiyo tayari ukishapata hiyo milioni 5, tena wewe sio mtu wa kawaida. Milioni 5 kwa mtu mwenye akili unaweza ukawekeza ukafanya biashara kubwa tu. Kwa hiyo ninavyokuambia miaka 5 kwa comedy itakuwa ni mbali. Yaani wewe tuwekee miaka 3. Juma Jicho anaongea hapa anaweza sio huyo tena. Ikawa ni Juma Jicho ambao unamuoja anashuka kwenye gari, yaani unakuwa unanitafuta unipate, kwa sababu nimeshaona kuna misingi inawekwa sasa hivi. Kila anayeanzisha anaweka ushindani. Yaani Cheka Tu ipo, ila hawa ambao wanaanzisha pembeni wanaweka ushindani, yani kuonekana wale kwamba kumbe hichi kitu sio rahisi. Yaani mpaka mchekeshaji mwenyewe ukishika mic unasema hii ni kazi mwanangu, inabidi niue.
Sawa. Tumeona hapa Baba Levo yuko na 7 Media amewaleta Leonardo pamoja na Ndaro. Battle fulani linafanyika. Lakini pia Cheka Tu tunaona wewe pia uko Cheka Tu. Kuna washikaji wengine ambao wanaitwa Watu Baki. Tunaona Cheka Tu ni kama wako karibu na Baba Levo pamoja na 7 Media. Hizi platform kuwa nyingi, unahisi kwamba nyinyi ambao mnasimama kwenye jukwaa la Cheka Tu mtakuwa mna uwezo wa kusimama sehemu nyingine na sehemu nyingine endapo zitakuwepo?
Ya, kuna platform ziko mikoani ila hawana wachekeshaji wakubwa. Na kama hapa ninavyokuambia nina show mbili za Morogoro ambazo ni platform za huko Morogoro, ila wanahitaji kama sisi twende tukaboost. Kwa hiyo hizo zipo. Kuhusu kuperform, mimi naweza nikaperform leo, nikaperform kesho, sababu mimi sina kazi nyingine ninayofanya hapa Dar zaidi ya kuchekesha. Kwa hiyo nikifanya material yangu leo, nikifika naandika mengine ya kesho. Yaani hakinizuii kitu chochote. Kwa hiyo kama itakuwepo platform zina hizi bado hazija, yani takiwa hapa Dar kuwe na platform hata 5 ambazo comedian hatubanani. Yani wewe una perform 7 Media, wewe Watubaki, Cheka Tu, mimi mwenyewe naweza nikatoka 7 Media nikaenda Cheka Tu. Yani nikisema nikifanya show 3 kwa mwezi naweza kumeki mambo yangu nikapata hela nyingi, tofauti na sasa hivi labda ilivyokuwa labda Cheka Tu na Watubaki. Unakuwa kama uperform Watubaki basi Cheka Tu au perform, au kama una perform Cheka Tu Watubaki au perform. Lakini kama utaona hapa kuna mchanganyiko, kama show hii utaona kuna kina Headmaster, kuna kina Neila, kuna kina Mjeda, kina Steve Mweusi, Ndaro mwenyewe na Leonardo, ambao sio kwamba wote wanapataga nafasi Cheka Tu, sawa. Kwa Lakini kutokana na hii 7 Media, mimi naamini hata wale ambao wapatagi nafasi Cheka Tu watapata nafasi humu. Kwa hiyo hata kule Cheka Tu kuna wengine watatupunguzia sisi mzigo, utakuta tuko kule wachache, huku nako wachache, tunaweza kushare. Kwa hiyo platform zizidi kuongezeka, na naomba hata kama kuna mtu anataka kufungua, afungue ziwe nyingi, sababu zikishakuwa nyingi ndio maana unaona hapa watu wote wamekuja kwa ajili ya kucheka. Sasa we imagine leo ni Jumaa mosi, si ndio? Imagine wiki ijayo tena kuna show labda Mwenge, ni platform nyingine. Huoni kwamba hata biashara zitakuwa zinapanda juu sana?
Sasa hebu turudi kwenye comedy. Umekuwa ukifanya vizuri sana Juma Jicho, kwenye channel yako unafanya vizuri, au sio? Unafikiri kwa nini wachekeshaji wengine hasa wa stand up comedy wanashindwa kuperform vizuri ukija kuna upande wa YouTube? Unafikiri kwa nini wamebezi Instagram lakini Juma Jicho YouTube umekuwa unafanya vizuri? Unadhani wenzako wanafeli vipi uwanja wa YouTube?
Hamna. YouTube obviously ni ngumu. Yaani ukimuuliza mchekeshaji yote anayefanya sanaa wanaogopa YouTube kwa sababu YouTube haina utani. Unajua Instagram unaweza ukafanya tu umefanya dakika 3 2 watu wanacheka, ila YouTube lazima uumize kichwa dakika 20, si ndio? Ushuti kitu cha dakika 20, imagine dakika 20 utengeneze content mtu akae kwenye kiti ya kuangalie. Sijui umenielewa? Hiyo inahitaji, yani hiyo ndio maana unaona sio wengi wanaweza. We niambie, hata hao wenyewe waliopo hapo Ndaro ndio anafanya. Ila wengine unaona wakubwa comedy stand up wakubwa hawafanyi YouTube kwa sababu ile inahitaji, afu inahitaji muda. Yaani mimi ninavyokuambia, mimi nimepanga chumba huku airport. Lakini mimi kwangu naenda labda kwa siku naenda, naweza nikakaa wiki nikaenda mara mbili. Sababu muda mwingi nakuwa niko huku Bagamoyo location. Mimi na direct mwenyewe movie zangu. Nikimaliza hapo inabidi nikazi edit mwenyewe kwenye kompyuta. Sijui umenielewa? Story naandika mwenyewe. Kwa hiyo hiyo kitu inahitaji muda. Sasa comedian wengi wanapenda urahisi. Ashike simu afanye, "Oh baby, sijui nini nini, imepita hiyo." Sasa hiyo YouTube huwezi ukafanya hivi ukapata hela. YouTube ili uupload $1. Sawa? Lazima watu $2, sorry. Dola hizi uangaliwe na watu 1000. Sijui umenielewa? $2 ambayo ni 5000. Sawa?
1000.
Watu 1000 waangalie ile kazi yako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wengi sio kwamba hawafanyi, wanafanya, ila wanapogusa, wanapoposti hawapati hela. Sasa mimi mfano kwa mwezi naweza kapata $600, 500, kwa sababu mimi kazi yangu nikiposti ndani ya lisaa watu 1000 washaangalia. Kwa hiyo kwenye siku kuna masaa mangapi?
Saa 24.
Piga $2 mara 24 ni $40 hizo. $48. Kwa hiyo hizo $48 ndio naingiza mimi kwa siku hii. Piga mara mwezi.
Ni kweli kwamba Juma Jicho mmekubaliana wachekeshaji wote kwamba Clam wawe na wakimbiza huko YouTube kwa views?
Mimi siwezi kushindana na Clam kwa sababu Clam anafanya kazi moja. Clam yeye anatumia nguvu zake zote kwenye YouTube. Lakini leo Juma Jicho utamuona Mwanza, utamuona Arusha. Mimi mpaka watu wanauliza, hivi wewe unashutigi saa ngapi? Mimi naendaga labda tunaenda Arusha kwenye show, lakini wanakuta mimi muda ule ule na posti. Mwanangu umerekodi umeshuti saa ngapi? Sawa. Kwa hiyo Clam nguvu yake yote ipo kwenye nini? Kwenye zile clip za YouTube. Sawa. Kwa hiyo lazima huwezi kushindana naye, unaweza ukafa. Mimi nafanya kwa uwezo wangu, hapo ambako watu wataponiangalia hiyo inatosha. Siwezi hapo mimi sifanyi kazi ili kushindana na mtu. Kwa hiyo Clam kama anakimbiza ndo Mungu upepo wake. Ndio maana hata Clam leo ukimuuliza kuhusu mimi anasema ule dogo achana naye. Yaani ananiheshimu kwa sababu akiangalia aso zangu mimi nachekesha stand up ni ngumu. Sawa. Alafu pia hiyo muda huo unatumia naenda na shoot YouTube. Sio poa, hadi Instagram yangu haijapoa hivyo, TikTok na karibu laki huko. Na karibu 200,000 sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo sijapoa, umeshaelewa? Kitendo ambacho Clam yeye ametulia labda YouTube, sawa? Mimi na shoot YouTube bado leo niko nikachekeshe watu. Sawa?
Hivi Juma Jicho, ni kazi yako ipi ya mwisho ambayo ulikuwa umefanya na Clam? Kazi ya mwisho ambayo unaikumbuka?
Clam nimefanya naye kazi nyingi, ila kazi ya mwisho niliyofanya naye inaitwa Big Boss. Ile ndo kazi ambayo nilifanya naye ya mwisho kabisa, ambayo Ilikuwa ya mwisho kwa sababu pia ilikuwa ni series. Kwa hiyo alinipa sini ya kufa. Kwa hiyo nilipokufa mpaka kusubiria ile series iishe, nikajikuta nimeanzisha mambo yangu mengine ambayo yakaanza kuniweka mbali naye mpaka leo. Ila hata hii ya Snake nitacheza kwa sini za mbele nitacheza.
Tegemea utatokea kuna Snake mule.
Snake nipo, sema nimemwambia nizidi kunisogeza kutokana na kule alipo anashutia Mlandizi. Kwa hiyo naangalia ratiba zangu, mwisho wa mwezi huu nitaenda kushoot.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna minong'ono nimesikia kwamba Juma Jicho ana beef na Clam havihivi sasa hivi wamezinguana.
Amna wewe ni damu yangu yani. Yani bora nigombane hata na mpenzi wangu, sio Clam Vevo.
Unasema?
Ni bora nigombane na mpenzi wangu mimi, sio Clam Vevo, kwa sababu ni blood, yani ni mtu ambaye hata sasa hivi hapa naweza nikashindwa nikampigia simu wa Clam na shida ya laki ikaingia. Sasa huyo mwanamke wa kukupa laki unamtoa wapi?
Kwa hiyo tutegemee ni exclusive Juma Jicho, kuna mzigo wa Snake lazima uonekane.
Snake pale mimi nitaingia kama mwanasheria, sababu ile ni story ya zamani. Sasa wanaishi maisha ya kizamani. Sasa mimi nitaingia kama mpya, yani kama polisi, yani nitaingia mwisho wa mwezi huu mtaniona niko Snake. Ile familia ya Clam nitamwachaje?
Sawa, shukrani kwa time yako mzee wangu.
Ya, pamoja pamoja.